Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake na neema aliyotupa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza jina lako na kulinua, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Ninaposimama hapa mbele kwa ajili ya kuwashirikisha watumishi wako kwa jina la Yesu. Niko tayari, sema mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake na neema yake. Nimesimama hapa watumishi wa Mungu. Nakumbuka mwaka jana mwezi wa 11 nilipokuwa kule kijijini Mahenge, nilizungumza nikasema kama tungeona vyema watumishi wa Mungu tuweze kumsaidia yule mchungaji na wapendwa wetu walioko kule, angalau kuwajengea, kuwafunikia bati. Lakini namshukuru Mungu, hatua ambayo tumefikia leo ni hatua nzuri sana. Tumemaliza kufunika bati kabisa, watumishi wa Mungu. Boma tumejenga na tumemaliza na kila kitu sasa kiko sawa. Kumebakia tu kidogo, nafikiri utaona hapo kwamba kuna uwazi huo hapo unaoonekana. Kwa hiyo utatakiwa yapatikane matofali kwa ajili ya kuziba. Na madirisha bado, yani naweza nikasema kila kitu, lakini kwa hatua hiyo mimi namshukuru Mungu kwa sababu nilitamani mvua inaponyesha wasinyeshewe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako mtumishi wa Mungu, lakini ninakushukuru sana kwa wewe mtumishi wa Mungu ambaye umeshiriki, lakini sio kwamba tumefikia mwisho, tunaweza tukaendelea kwa ajili ya kulipendezesha lile jengo, lakini kwa hatua hiyo Mungu akubariki sana. Na imekuwa muda mfupi sana. Kiukweli nina furaha kubwa sana ndani yangu, na nimefanya maombi ya kuwabariki wote waliohusika na jambo hili, na Mungu atawabariki. Ninakuhakikishia kwamba kwa wewe ambaye uliweka mkono wako, hakuna jambo ambalo litaanguka, na utakapomuita Mungu lazima aitike, lazima aitike, kwa sababu umekuwa sababu ya watu wengine kufurahi, umekuwa sababu ya watu wengine kumwabudu Mungu kwa uhuru bila kuwa na wasiwasi na mateso na kuumia walivyokuwa wanaumia wao, wanajiona wao ni maskini hawawezi, wanajiona wao ni wa hivyo hivyo, lakini wewe mtumishi wa Mungu umeshiriki. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, akubariki sana. Lakini nasimama hapa sasa kwa ajili ya kukuombea. Tumshukuru Mungu kwa pamoja, lakini natangaza baraka za Mungu zifuatane na wewe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza jina lako na kulinua. Asante kwa ajili ya muda mzuri. Natangaza baraka zako zifuatane na watumishi wako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba jambo hili limekuwa na hakuna atakayeanguka katika dhambi kwanza, na hakuna atakayeanguka katika mateso. Naam, wewe ambaye una dalili za magonjwa, ikiwa ulihusika, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Misukosuko mbalimbali inyamaze kimya, na ninakutangazia kibali na kufanikiwa katika kila eneo kuanzia sasa. Kama ulikuwa kuna mahali una struggle, kuanzia sasa utaenda vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Yesu kwa sababu umefanya na umetenda kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Ni mimi mtumishi wenu Esther Emmanuel Masanja. Mungu akubariki sana. Lakini kama utasikia kuendelea kuchangia, sisi tunajishughulisha na mambo mengi sana. Hii huduma ya Injili Vijijini imetusaidia kuwapata kuwakutana na watu wenye uhitaji kweli kweli. Unajua huku mjini wakati mwingine unasema muhitaji kidogo, lakini kumbe na watu wengi wa kumshika mkono. Lakini kule tumekutana na watu ambao kiukweli ni kwamba wana uhitaji mkubwa sana, mkubwa sana. Ni kuombe mtumishi wa Mungu kwamba kama utasikia kuendelea kuchangia ili tuweze kumalizia hilo jengo likae vizuri zaidi. Kuna madirisha, kuna milango, kuna finish, kuna vitu vingi bado havijafanyika. Na naamini kwamba mtumishi wa Mungu utaendelea kuguswa na utasikia ndani yako kwamba hili jengo liendelee, lakini pamoja na watoto ambao tunaendelea kuwahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu nitaje namba yangu, lakini bila kusahau ni mwaka mwingine huu tunahitaji sasa Injili Vijijini iendelee. Tunasubiri tu kidogo mvua zipungue, kwa sababu mara nyingi tunakuwa na mikutano ya nje. Tunakuwa na mikutano ya nje. Kwa hiyo tunasubiri tu mvua zipungue tuanze kuenda kwenye Kazi ambayo tumepewa. Bwana bado hajaniambia kwamba niache sasa kwenda kijijini, na takiwa niendelee kwenda kijijini. Na kuomba mtumishi wa Mungu, wewe ambaye umeguswa sana na hii Injili vijijini, uendelee kuchangia ili tukitangaza tu kwamba ni mwezi wangapi tunaanza, tuwe tuna akiba. Lakini pia bado tuna uhitaji mkubwa sana, hatuna usafiri, tunateseka sana. We mwenyewe huwa tunarusha kwenye Bado Kuna Ushindi TV, huwa mnaona bado tuna uhitaji, hatuna usafiri, lakini hatuna kamera inayojitosheleza. Ndio maana mtumishi wa Mungu, mimi naamini mtu mmoja tu ukiguswa unaweza kusaidia kununua kamera. Tunatamani angalau tupate kamera ya kuanzia milioni 7 hivi, lakini tupate na usafiri wa aina yoyote ambao utaweza kutufikisha kijijini. Watumishi wa Mungu, niseme kwamba naomba tu nitaje namba yangu ya lakini niseme hivi, utakapokuwa unaangalia kwenye video hii utaona pale kuna rangi nyekundu pale chini inapita pale, kuna namba zangu zote. Kuna namba ya Vodacom, lakini kuna namba ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Namba ya Vodacom inapokea pesa kutoka nchi zote duniani, inapokea. Lakini kwa nini ni namba ya Kenya? Wale watu wa Kenya ambao wanatumia namba ya Kenya, unaweza ukatumia namba ya Kenya, zote zinapokea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu niitaje moja, nitaitaja moja ile ya Vodacom ni 0763099367. Lakini kwa watu ambao mko nje, nataka nitaje na kodi namba ni kujumuisha 255 76 30 99 367. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, ubarikiwe mno, ninawapenda wote, asante.